Ninaomba niaridhi baadhi ya mambo muhimu yanayofungamana na jambo la kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusitamani kufa. Katika hadith Bwana Mtume anasema, la yatamannayanna ahadukumul maut min dhurrin asaba, asitamani mmoja wenu kifo kwa sababu ya tabu zinazomzonga, kwa sababu ya misukosuko ya dunia, kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya maonjo mbalimbali, ukasema natamani ningekuwa sipo katika hii dunia, ukatamani kufa. Na wengine wakafika mpaka kucommit suicide, kama tunavyozungumza kwamba maradhi makubwa leo ni stress au kumahanika au msongo wa mawazo. Kafika pahali mtu akajitoa uhai wake. Sisi Waislamu tunaambiwa la yatamannayanna, tena kwa msisitizo, asitamani, asitamani mmoja wenu almauta min dhurrin asaba, kwa sababu ya mitihani yaliyomshukia. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa mtu hana budi kutamani kifo, yani dhurufu zinaonekana huyu mtu hana budi, anataka kufa tu. Mtume akasema ikiwa hakuna budi unatamani kufa au unataka kufa, falyaqul, basi sema maneno haya, omba hii dua, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa amitni idha kanat alwafatu khayran li. Pengine mtu ameugua miaka 3, 5, 7, 10, haponi, naona nateseka tu, basi aombe dua hii. Nataka kufa, akiasitamani kufa, aombe dua hii, Allahumma, ewe Mola, ahyini, nihuyishe, yani nipe uhai, ma kanat alhayatu khairan li, kama kuishi ni khairi kwangu, nipe uhai niishi. Wa amitni, na nifishe, niondoe, niue katika hii dunia, idha kanat almamatu khairan li, ikiwa khairi yangu iko kwenye kufa. Hii dua omba, kama imefika pahali unatamani kufa, omba dua hii. Tunaelewana? Lakini usitamani tu kufa, bora ningekufa, natamani kufa, natamani kifo kije. Usitamani kufa. Lakini umezongwa na mambo, umehiari kifo kwa sababu hujui kheri yako iko wapi. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nifishe kama kuna kheri katika kufa, ya Rabbi niache niendelee kuishi kama kuishi kwangu kuna nini, kuna kheri. Vile vile natanabaisha miongoni mwa mambo yanayofungamana na jambo hili la kifo, siku yoyote ikiwa umejikuta katika mazingira hayo, maana sote tutapitia hapo ndugu zangu, eh? Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu walmautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu. Mauti ni mlango, kila mmoja ataupitia mlango huo, kila mmoja atapita. Kama vile unavyoenda airport pale ukapita katika zile gate za security, ukapass kule, mara ukasikia mashini inalia, mara nini zile, kila mtu anapita pale. Hata ukiwa mfanyakazi wa airport unapita, ndo mlango, kila mtu ataupita mlango wa mauti, kila mtu. Na mauti ni glasi, ni kinywaji, kila mtu atakunywa, kila mtu atakunywa, isipokuwa hatujui tu tutaondoka vipi katika hii dunia. Abu Tamam anasema man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbab walmautu wahidu, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa kitu chochote kingine. Sababu ni nyingi, lakini kifo ni kimoja. Ukifa kwa risasi umekufa, ukifa kwa upanga umekufa, ukipigwa na gari umekufa, ukifa kwa malaria umekufa, ukidondoka na ndege umekufa. Anasema taaddadat alasbabu, sababu ni nyingi. Utaambiwa kafa na malaria, kafa na nini, sababu ni nyingi. Walmautu wahidun, lakini kifo ndo hicho hicho tu. Ya Rabbi, tuondoshe ulimwenguni kwa vifo vizuri ikifika wakati wetu.
Na kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama kwa kile alichokiondokea, kile alichoondokea. Jamaa mmoja kadondoka katika hija, Bwana Mtume hija yake ya mwisho, kadondoka juu ya ngamia wake, kavunjika kichwa, kafa. Mtume kusema igsiluhu bima'in wa sidr, muosheni kwa maji na mkunazi majani yake yale, La tukhamiruhu wala tamassuhu bitib, msimfunike kichwa chake wakati mnamtia sanda, wala msimtie manukato. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiyan, kwa sababu huyo siku ya Kiyama atafufuliwa anatoa talbia zile labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Kwa hiyo hali ile ile, kwa sababu hujaji kule hafuniki kichwa katika mahdhuratul ihram, anaacha sehemu hii ya kichwa mpaka atakapotahallal. Yule mtu hajatahallal. Kwa hiyo Mtume anasema la, mkimkosha pia msimtie manukato. Huruhusiwi kutia manukato ukiwa katika hija, kwa sababu ni katika mahdhuratul ihram. Wala msimtie zafarani, yani kitu chochote cha kunukia nukia kama vile anavyofanywa maiti, hapana. Kwa sababu siku ya Kiyama atafufuliwa yuko hapa katika shughuli hii hii, na talbia anatoa mfululizo. Na atakayekufa mlevi, waliyadhu billah, atafufuliwa mlevi, ananuka pombe, kila kitu kwa ushahidi wake. Alkullu yub'athu ala ma mata alayhi walladhi yamutu sajidan yub'athu yawma alqiyamati sajidan baina yaday Allah. Atakayekufa yuko katika sijida atafufuliwa amesujudu. Naam. Kwa hiyo ikifika siku kama yako yangu imefika, na ukakata tamaa na maisha ya dunia, uko kitandani unaugua, unauguzwa, umekata tamaa. Maana ufika pahali mtu akasema hii ni safari. Watu wengi wanasema bwana, hii wanangu ni safari, safari hii imewadia. Huwa wanasema hivyo watu, mimi siponi, naondoka. Huyu ameshakata tamaa. Sasa ikifika siku ukikata tamaa aina hiyo, yafanye haya yanayofuata. Ukikata tamaa, akthir min dhikrillah. Uko kitandani pale umeshakata tamaa, watu wamekukatia tamaa, utaona watoto wako wameshakaa bunge bunge huko, wanauliza jamani, sanda vipi? Ipo sanda? Wanaulizana, mzee anadaiwa, tutakwenda kumchimbia kaburi wapi? Haya masala ukiumwa sana watu huwa wanayajadili, wewe mwenyewe una habari pale, lakini watu wanajiandaa, na wewe mwenyewe pengine utanaba, saa nyingine unawaita watoto wako, unawahusia, unawaambia nizikeni pahala fulani, msinizike pahala fulani, mtu fulani ananidai. Mambo mengi yanatokea hapo. Saatul wafa. Basi ukiyakinisha kwamba unakwenda huko sasa, umekata tamaa na maisha, fanya yafuatayo: akthir min dhikrillah, mtaje sana Allah. Sasa katika kipindi kile sasa dhikrillah, wewe unazijua la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, msalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi. Fanya mambo ya dhikri kwa wingi katika kipindi kile ambacho tayari umeshakata tamaa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ulimi na moyo wako. Akthir min shukrillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nakushukuru ya Rabbi, hata hali ambayo umenipa wewe ndio unajua kheri yangu. Unamshukuru kwa ulimi wako na moyo wako. Akthir min qiraati alquran, kithirisha kusoma Quran. Maneno haya anayazungumza Alimamu Nawawi katika maelekezo ya Waislamu kuwapa hivi vitu, na bila shaka ni muktasaba au ni muktabasatun min huda nabii sallallahu alaihi wasallam. Fanya wingi wa kusoma Qurani ili ikija safari ikikuta hapo mbele uondoke vizuri. Sio tena baba yenu mama yenu anaumwa, nyi kutwa mnamwashia Bongo Flava tu hapo hapo, nyinyi kutwa mnamwashia channel zilizokuwa hazina maana, nyinyi kutwa mnazozana mbele yake kucha, mnakesha kwa kutizama vitu vya ajabu ajabu. Yani jiandae na vitu vyema. Qur'ani isome kwa wingi, wewe mwenyewe au watu wako pale wasome. Akthir min qiraati alquran. Kitu kingine ambacho unanasihiwa kukifanya ukikata tamaa na uhai, Ukayakinisha kwamba unaondoka katika hii dunia, ahsini dhanna billah, mdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema. Kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, Mwenyezi Mungu ni msameheu, atanisamehe mapungufu yangu. Kweli mimi sikuwa mfanya ibada mkubwa, lakini rehma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Najua ataniepusha na moto, ataniingiza peponi. Rahmatullahi wasi'a. Mwenyezi Mungu ni Jawadul Karim, ni Wahhab. Yani wewe unamdhania Mwenyezi Mungu vyema, eh? Niseme do, nakwenda kukipata sasa, ananisubiri mimi, nitakuwa kuni tu mwanangu mimi basi tena. Na wakati ule watu wao wana panic, wakati wa kukata tamaa na maisha, kuna mtu ana panic, yani mtu anababaika. Ndio maana unakuta hata mtu akiumwa sana, mara pressure inapanda, akiambiwa daktari afanywe operation, anamuingiza theater, akifika daktari anaona pressure imepanda maradufu, hawezi tena kufanywa operation, ana panic mtu anaona hey, ndo nakufa mimi, babaiko linakuja pale. Lakini wewe Muislamu huna haja ya kubabaika, kwa sababu hiyo ni njia yetu. Mdhukuru Mwenyezi Mungu sana, soma Qur'ani kwa wingi, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo wako na ulimi wako, fanya haya mambo. Miongoni mwa mambo pia unaonasihiwa uyafanye, mdhanie Mwenyezi Mungu vizuri, alafu pia wausie watoto wako au usia kuhusu watoto wako. Vipi yani, watoto wangu hawa ni wadogo, namuhusia baba yangu au babu yao, yani awalee watoto wangu bado. Yani una mtu mwema ambaye atawalea watoto wako malezi bora ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatafuta pale kwa bwana, watoto wangu ukae nao wewe, usiwaache hawa, usiwatupe. Unaangalia mustakbali wao, yani utakapokaa katika mikono salama ya watu. Usie mambo mazuri kama haya, na kuhusia vile vile na wasia, na vile vile raddul madhalim wal amanatu ila ahliha. Ukiyakinisha kwamba unaondoka, kama ulikuwa umewadhulumu watu vitu vyao virudishe. Raddul madhalim, rudisha dhulma ulivyonyakua, ulivyonyang'anya, rudisha kabla hujafa. Ni bwana, kuna shamba kule niligrab nikanyang'anya, lile shamba sio langu, wanangu, lile shamba la fulani ibn fulani, mrudishieni mwenyewe. Raddul madhalim. Nilichukua hela za mtu nilinyang'anya, raddul madhalim, rudisha madhlama na amana. Amana zile amana za watu, rudisha amana kwa wenyewe kabla hujaondoka. Ni kurudisha dhulma na kurudisha amana. Wa talabul musamaha, na kuwatafuta watu uliokosana nao ukawaomba radhi. Haya yote ni mafundisho mazuri tunafundishwa kwa yule atakayekata tamaa na maisha ya dunia. Mtafuteni bwana fulani, nilimkosea bwana, naomba radhi, tusameheane, tusije tukaondoka katika hali ambayo tutakwenda kujuta huko. Kusameheana na watu. Hivi vitu vyote hivi unavifanya wewe ambaye umekata tamaa na maisha, yani unaumwa mpaka unaona mimi nitaondoka, hivi vitu uvifanye.